Kwa wakati huu tungetaka kuweka mbinu mpya kuhakikisha kwamba tunatumia society ikuwe chombo ya kuleta utajiri kwa wakulima.
Kitu ya kwanza, tafuta certified seed. Siku hizi society yetu imeleta viazi pale, unaenda unanunua, alafu unakuja unapanda.
One of the first things we did was to buy dairy cattle, and that's how we began the business, because Ainabkoi started us mainly with dairy farming.
Since Ainabkoi was started, they have been doing the activities of marketing from 1963 to date. They have never closed their doors, and we've seen progress right from inception to date.
Katika vilima vya kijani kibichi vya Ainabkoi, magharibi mwa Kenya, hadithi ya mshikamano na matumaini imejengwa kwa zaidi ya nusu karne. Ainabkoi Farmers Cooperative Society Limited, chama kilichoanzishwa mwaka 1963 kwa ndoto moja, kuimarisha maisha ya wakulima.
Kikitou cooperative kitikin korok nekikuren Ainabkoi East Cooperative Society nikibo member 61. Ko kiking'oe chego en sabureta, kitom koit tukchu tugul. Akoi tun kong'wanit keker kele kakisom kwotait kong'etegei CC nikibo town. As konyokonech nekile kwota. Ko kwota ko lita 5 ra. Kokochi chitugul anyun nebo bichotok 61. Yotok ko 63. Ang bet kenyit nitok ko kiking'oe ne kirimit eng saburetait. Korok keweku masachek kerong kirimit kituiyo situn keib kwo karitab maat. Kotoretech settlement wakati huo sikeibe kityo koba Ainabkoi kinde bokit keibe ole kile Kirimiri. Kimi town Kirimiri. Ngetebi tun ait anyun 1965 kokakoit Ainabkoi West, Ainabkoi North, Ainabkoi South. Bas kituiyo anyun koek Ainabkoi Farmers Cooperative Society 1965. Aya, kikere kele litu oli sobon amu kikekei tiwet. Kikekei kong'ete saa 2 akoi saa 3 akoi saa 5 kokei biik alak, lakini ite ano kulait. Amakiweku chego eng kulait. Tom anyun kewek akaiyo chito age tom ine kewekwane. Tom kewekwane in che. Kibo kepimoni iman lakini mekoten nikinye. As ara kikere kele atweto notok ko sobonu. Kikosop kowalak kabisa. Kowalak kabisa. Kikibe onjo amu akot koi ko kitateken ne. Kimakomi kabisa keweku chego koyoine koyoine. Lakini kong'ete chama namba 10 ketekse anyun kaketar akot.
Ai Peter Kosilbet, ai member nebo Ainabkoi Cooperative Society. Boisioni ko kikitoi kakibwa settlement 1963 nyakekwei leadership nebo society eng boisiek chetai ko ketestai eng boisiet ko kikibwoni achek 1965, the last group. So ara abwoti ni matumaini yangu ale angen ale kiyoe kasi, lakini mi betut nekeritoni ko kotortok Mungu kuno tomi kunoto kokotestai. Angen ale kararan tai, angen tuguk cheteche koyai eng society. Kialu akot chego mursik oin kikapromisen in chairman kole nyoru mursik, kotale kanyor mursik 5 liter tomo atar, sijamaliza. Sijamaliza. So alechok anyun atinye imani ale the way you are going you will be successful. Tukche koyai ko tuguk che weche kasit kwo tai.
Ngimwa ko no kechobe no koroleni silage. It is something which nekitakakeyai some years back. Sine kenyisiek chu kitai ko kitom koit tuguchu chechang. Kitom koit, kitom kenyoru mambo ya computerized tuguchu. Your work now is much, much more easier. Ko ngoik easier you will move faster. Amu makoui boisiet ko nikinye. It was a paperwork, kikisire kila kitu, kisire units, kila kitu, kila kitu. But now omwowo olecho kaketach chego ra chete, atoben ale oh, kakotach Tirop chete, kakosirwo chete, ale sawa sawa. Ko kakonyumnyumit kasit. Akasoe ale kotestai kounoto.
Mwaka wa 1963, baada ya uhuru wa Kenya, wakulima wa Ainabkoi walikusanyika kwa lengo la pamoja: kuunda jukwaa la kibiashara linalowalinda dhidi ya madalali na kuhakikisha bei bora ya mazao yao ya maziwa na pareto.
Society ya Ainabkoi ilianza na value chains mbili, yaani walianza kuokota maziwa ya wakulima, kukusanya na kuuza. Pili, walikuwa pia wanaokota maua, kusanya na kuchukua pyrethrum board.
Kutoka kwa mikutano kwenye miti ya mivule hadi ofisi za kisasa zilizo na mifumo ya kidijitali, Ainabkoi Farmers Cooperative Society sasa inahudumia zaidi ya wakulima 3,500.
So I personally joined Ainabkoi in July 2020. At that time, Ainabkoi had 434 members, and these members were delivering milk, which averaged at the end of the year 3,700 liters per day. So with the strategic decision that was made, we developed a strategic plan that was running 2021 to 2025. And the projection was to see that Ainabkoi achieves 15,000 liters by the close of 2025 per day. That is in dairy. And also they must have initiated the process of potato value chain to develop so that we also market the potatoes. And I can report that we have achieved that.
My name is Magdalene Luigut. Our farm is in Saito. We have done farming since 2014. We started with 6 cows, and right now we have about 18 milkers. Progress has been gradual, and we have had Ainabkoi Cooperative Society as our constant supporter. They have been assisting us in trainings and field. They bring us field officers to come and train our workers, training us also on how to better the farm. The payments were very low, but now they have supported us so that we are able to get enough money to buy feeds and to increase the herd.
Tena kwa mafunzo ya ndani ya society yetu tuko na field schools ambaye tunaendelea naye katika kila kijiji. Kila kijiji kuna shule ambaye inagharamiwa na society yetu. So tuko na walimu wanatuma every week, every month lazima wanakuja. Tuko na madaktari hata ya ng'ombe wanatembea all round. Tuko na agronomist wanatembea kwa mashamba wakiangalia ile kazi wakulima wanayofanya. So asante kwa society.
We have set of policies, right from the human resource policy, we have the finance management policies, we have the procurement policies, milk quality control policies, farmer field school policies that guides the work that we do to ensure that we are moving in an orderly manner. So I can attribute this to a team that we have built as Ainabkoi, which has really yielded success.
Majina yangu ni Eunice Kapegen. Mimi ni Finance and Administration Manager hapa Ainabkoi Farmers Cooperative. Kazi yangu hasa sasa wakati huu Ni kuhakikisha kwamba wakulima wamelipwa kwa wakati, nikisaidiana na wenzangu. Niko na wenzangu wawili ambao tunasaidiana, ambaye ni accountant na assistant accountant. Hawa wananisaidia kwa mambo ya records. Wakipokea maziwa kule kwa dairy, kuna record ama kule mashinani, transporters wetu wana system kwa simu yao ambao wakireceive maziwa, mkulima anapata message, tukisaidiwa na hii ICT system ambayo tuko nayo, inatupa kwa ofisi, kwa site, nini, kwa system yetu, na pia wanakuwa issued na receipt. Na ikifika hapo wana compile for every day, na mwezi kisha tunapata records ya wakulima wote, tuna process payroll yao. Hapa katikati pia tunapatia services wakulima wetu ya advances, wakihitaji advance tunawapea wakati wote wanapohitaji. Pia tunawalink na financiers ambao wanawasaidia wakihitaji pengine pesa kiasi kubwa ambayo sisi wenyewe hatuwezi kufacilitate kama loan, ama pengine wanataka kupanua kazi yao shambani, tunawalink na tuko na SACCOS na bankers. So kazi yetu kama finance tunawasimamia na kuwaproof ya kwamba hawa ni wakulima wetu wanapata hiyo support kwa hii njia rahisi sana.
I'm Galvin Chabore, manager in charge of store supplies and procurement. Our main activity at the store is to ensure that farmers get access to products of quality products and of the best prices at the convenient places.
My name is Beatrice Mengich. I work in Ainabkoi as a milk procurement, marketing, and public relations manager. My day-to-day role involves farmer mobilization, recruiting new farmers to join Ainabkoi Farmers Cooperative. Another role is managing all the collection centers that we collect our milk and bulk. I also oversee the transportation of milk from the farmer farms throughout the collection route. I'm involved in the activity of opening up the routes and opening the collection center depending on the volume of the milk from that route. Also, my major role is doing marketing, and marketing is a wide role that involves marketing the raw milk, marketing our value-added products, and also marketing the society's service that they deliver to farmers. Also, under my department, I oversee the quality of milk that we collect. We ensure that we receive the quality that meets the standard quality parameters that have been set. We also have a unit that involves value addition, that is processing of yogurt and mursik. And we have our brand of the processed yogurt and mursik. And this is the product we have, that is Champion Yogurt and Mursik. So in my daily activities, I ensure that if there is any activity that takes place within our county or even outside our county, even the trade fair, I'm largely involved to make sure that we market our brand as Ainabkoi Farmers Cooperative.
Kwa majina naitwa Faith Kipkiror, Manager Member Education, Extension na Value Chain Development. Mimi ninafanya kazi mostly kwa field kwa sababu mimi kila wakati ni kuinteract na wakulima na kuwafundisha ili waweze kuongeza mapato yao.
My name is Beatrice Chebet, Administrative Secretary. My main roles involve records management, accurate documentation, and helping in smooth running operation, internal operation.
My name is Kevin Kiprotich. I currently serve as the accountant for Ainabkoi Farmers Cooperative Society, and my general responsibilities include financial record keeping, payment processing, budget management, ensuring compliance, and financial reporting.
My name is Naomi Lengek, the assistant accountant. My role is doing petty cash management. I prepare and reconcile.
My name is Joel Osongo. I work as a data clerk and also customer care services. My role at Ainabkoi is data entry, that is for the farmers' daily input and also for the transporters' daily intake.
Katika wilaya ya Ainabkoi kuna mradi unaoleta mabadiliko makubwa kwa ufugaji wa maziwa, si tu kwa bidhaa wanazozalisha bali pia kwa ujuzi wanaopata. Huduma na bidhaa zinazotolewa ni pamoja na maziwa na bidhaa zake, yogurt safi na ya ladha, pamoja na mursik, kinywaji cha jadi kinachohifadhiwa kwa ustadi wa kipekee. Silage ni nyasi na mimea iliyohifadhiwa kwa njia ya kisasa ili kuhakikisha wanyama wanapata lishe bora hata msimu wa ukame. Dairy meal, chakula cha mifugo chenye virutubisho kamili ili kuongeza uzalishaji wa maziwa na afya ya mifugo. Mafunzo ya field school, madarasa ya shambani ambapo wakulima wanajifunza mbinu bora za ufugaji, lishe, afya ya mifugo na uendelevu wa kilimo. Mbali na huduma hizi, mna bidhaa zingine kama vile Agrovet Services, Dairy Services, Transport Services, AI Services, Veterinary Services, Poultry Aggregation and Marketing, Animal Feed Production, Extension Services, Potato Aggregation and Marketing, Cattle Dip Management and Financial Services. Ainabkoi inaleta si tu bidhaa bali pia maarifa yanayobadilisha maisha ya jamii kutoka shamba hadi sokoni hadi mezani.
Basi kwa upande wa leadership, yani uongozi wa society, tumekuwa na chairman 12. Kwa hawa 12, 11 ni first generation ambao walianzisha society. Hiyo ni kusema hao ni baba wetu. Mimi ndio chairman wa kwanza kutoka second generation. Na naweza kumbuka kwamba chairman wetu wa kwanza ambayo alishikilia usukani ya kwanza kwa chairman alikuwa anaitwa Bwana William Cheraisi, ambayo sio kwamba alikuwa chairman peke yake, alikuwa pia ni manager wa society, alikuwa driver ya society kwa sababu alikuwa anaendesha lori ya kubeba maziwa. Baadaye anafanya kazi zingine kama za accounts. Kwa hivyo huyo chairman wetu wa kwanza Cheraisi alikuwa anafanya kazi nyingi. Chairman number 2 ni Wilson Kibos. Watatu aliitwa Samuel Koima. Chairman wa nne aliitwa David Chebiego. Wa tano alikuwa ni Joshua Kiptui. Wa sita ni Eliud Tomno. Tomno naye alipatia Zakayo Chepkonga, alafu Alfayo Cheptum ambaye alipeana Kanapta Nyibuigut, Peter Kosilbet, Stephen Kibos, alafu mimi. Baada ya second generation kuchukua, tukabadilisha mtindo wa society jinsi inavyoendeshwa. Wazazi wetu walikuwa wanaendesha society wakijua kwamba kazi ya society ni kusanya maziwa ama pareto na kuuza na kulipa wenyewe pesa zao. Hakukuwa na mbinu ya kibiashara ndani ya ile kazi walikuwa wanafanya. Kwa hivyo second generation walipochukua, wakabadilisha mbinu kwamba society lazima iendeshwe kibiashara.
Miaka zaidi ya 60 sasa, Ainabkoi Farmers Cooperative Society Limited inaendelea kung'ara kama mfano wa mafanikio ya ushirika wa kweli. Chama kilichojengwa kwa msingi wa uaminifu, mshikamano na maono ya pamoja.
Kwa majina naitwa Victor, mimi ni mkulima na mimi ni kijana kutoka Ainabkoi North. Tangu Ainabkoi Sacco ianzishwe hatujai husishwa kama vijana, lakini tangu wakati mwaka huu ulipoanza, ningependa kushukuru CEO na chairman na board members kwa sababu waliona ni vyema wa include vijana Juu kwa saizi vijana wako wanarepresentiwa kwa board meetings. Alafu pia waliona ni vyema waanzishe kitu inaitwa Youth Council. Vijana pia nayo wako huko. Pia ya Ainabkoi Cooperative imesaidia vijana kwa maneno ya fodder commercialization. Vijana wanapanda chakula ya ng'ombe, alafu pia kuja inawanunulia na inawa finance. Pia imesaidia vijana kwa maneno ya seed multiplication kama viazi. Vijana wanapanda viazi, pia inawasaidia, inawaletea certified seed. Ikishawaletea certified seed, pia inawalink kwa members. Members wananunua ile mbegu ya viazi. Pia Ainabkoi FCS imetusaidia kama vijana, imetulink na financiers. Kama vijana, kama hapo awali vijana walikuwa na supply maziwa wakitumia punda, lakini kwa sasa kwa sababu imewalink na partners, vijana wame grow mpaka wametoka kwa punda wamekuja kwa pikipiki, saizi wako tuktuk, na tunaona tukiendelea hivyo vijana pia nasi tutanunua magari na tutakuwa tuna supply maziwa na maziwa zitakuwa zinafika kwa society haraka.
Kwa majina naitwa Emily Tangui, board member wa Ainabkoi Farmers Cooperative Society. Ninasimamia kitengo cha wamama ambaye inaitwa Women Council ambaye ilianzishwa hivi majuzi wakati tuliona jinsi wamama tunakosa mahali ya kuuza vitu yetu, tukaanzisha chama cha wamama ambaye inaitwa Women Council. Hivi hii chama imetusaidia kama Ainabkoi Farmers Women Group, tumesaidika sana kwa kuleta mazao yetu, maziwa ya jioni, kwa sababu mbeleni maziwa yote ya asubuhi ni ya wanaume, lakini sasa wamama wamepata nafasi ya kuleta maziwa ambayo inafanyiwa value addition, inatengeneza yogurt ama mursik ambayo inapendwa sana katika Uasin Gishu County.
Kwa majina naitwa Isaac Sang. Mimi ndio chairman wa Supervisory Committee katika cooperative ya Ainabkoi Cooperative Society. Kwanza kabisa huwa tunachunguza shida ama mambo mazuri ambayo cooperative wanafanya, na pia tunafanya day to day complaints ambayo pengine wakulima wako nayo, na huwa tunatatua kabla haijafikia kiwango mbaya.
Wanawake, wazee na vijana wote wameguswa na kazi hii ya dhamani. Hawa ndio mashujaa wa hadithi yetu, walopata tena kuona mwanga wa maisha.
Jina langu ni Miriam Bett. Mimi ni mkulima wa hapa Ainabkoi. Tuliingia hapa mwaka wa 1963. Sisi tulipata shida sana kwa upande wa maziwa. Hatukuwa tumepanda panda vitu nyingi sana kama vile tunapanda siku hizi, lakini tukapanda tukapata maziwa ile tulipata na ilitusaidia. Siku hiyo maziwa ilikuwa bei chini sana, lakini mahali tumefika tukapata wale wamesoma na wanajua huko mambo mengi, na wakatuletea wageni kama manager wetu pamoja na chairman pamoja na kamati, wakafanya kazi kubwa sana. Mahali tumefika, mimi nashukuru Mungu sana.
David Lowassa Nakwawi, mimi ni transporter wa Kamwetuny. Neno moja kwa wakulima ni wajifunze kulisha ng'ombe, kwa sababu wakilisha ng'ombe, ng'ombe itatoa maziwa na italisha kila mtu. Kama transporter atapata sehemu yake, mkulima atapata yake, na hata society itapata sehemu yake.
Lakini nyuma ya mafanikio haya kuna uongozi thabiti. Wajumbe wa bodi wa Ainabkoi wamekuwa nguzo muhimu, wakiongoza kwa hekima, dhamira na kujitolea ili kuhakikisha kwamba huduma zake zinafika kwa wale wanaohitaji zaidi.
Yeah, my name is Ruto Kibet Tenai. I'm the chairman of Strategic Planning, Human Resource and Risk Management. At Ainabkoi Farmers Cooperative Society, we know this is not the end where we have reached. We need to advance and advance until we become the best cooperative in this region.
I am Robert Sirma, Chairman, Stores, Supplies and Transport at Ainabkoi Farmers Cooperative Society. It is a department that is offering service and goods to our farmers, which is a key part within our cooperative, very sensitive and very essential to them.
Okay, my name is Henry Keter.
I am the chair of Member Education, Extension and Value Chain Development. Under the department, we deal with the recruitment of farmers to join the cooperative society and bring their farm produces to be marketed through the cooperative society.
My name is Samuel Barmasai. I'm the chair of Procurement Committee. In our society, before we receive any commodity or any supply, we sit down first, we call all the suppliers, and then we vet them in that so that we get the lower bidder.
Over time, we have been able to build partners. We have AFA International being our main partner. AFA International has supported us to be able to access finance for our farm inputs through Transform Project. We had KMDAP project under AFA, where farmers were able to trade, to have being appealed to be able to do farming as a business, that is capacity building, and also to be able to embrace quality milk production. We have TechnoServe, who are supporting us to be able to market our value-added products and organize ourselves for production enhancement. So through trainings, through support in terms of capital, we have ILRI, who has supported us a lot in research on matters to do with climate smart and also doing dairy farming as a safe entity that will not contribute to damage to our climate. We have MasterCard Foundation, where we have launched the first connectivity to the rural setup. So our farmers soon will be enjoying free internet through the cooperative, a cheap internet, which is powered by Mawingu, that is the Starlink connectivity. We have APICOW, who are running through a program called CFYE, Challenge Fund for Youth Employment. So this is on further commercialization and activities that are available for the youth in the value chain. So we are organizing our youth to be able to obtain this. Now we have had fodder silage where we is able to bale and sell to farmers as an entity, as an enterprise run by the youth, supported by CFYE. We have so many other stakeholders like the milk processors, the farm input suppliers, we have the financial institutions. All those have given us the power and the energy to move on to be able to serve our membership, cutting across all the value chain activities that we do in dairy, potato, poultry, and the fresh produce.
Safari ya Ainabkoi Farmers Cooperative Society ni hadithi ya mshikamano, matumaini na mabadiliko. Ni hadithi ya jamii ambayo imeamua kusimama pamoja, kushirikiana na kuhakikisha kila mmoja anapata huduma anazostahili.
Basi kwanza, ningependa kutoa shukrani zangu kwa wale wote ambao wameendesha hii society kwa hizo miaka yote mpaka wakatupea society ikiwa inasimama na mali yake yote. Ya pili, ningependa kushukuru bodi yangu ambayo baada ya kupewa hiyo kazi tulishikana na tukakubaliana kwamba tutawacha kazi zetu tufanye ya watu wengine, ya wakulima wetu, kwa sababu wakulima wakifaulu sisi wote tutafaulu. Nashukuru bodi yangu kwa sababu wamefanya kazi mzuri kwa kitu kimoja. Ya tatu, ningependa kushukuru wafanyikazi wa society wakiongozwa na CEO wao, accountant, watu wa store na watu wengine wote. Wamefanya kazi kubwa. Sisi kazi yetu tu ni kuota ndoto na kuwapatia hiyo ndoto. Wameshika hiyo ndoto na kubadilisha ikuwe kazi na faida. Na washukuru sana. Ya nne, ningependa kushukuru washikadau ambao wametushika mkono, tuendelee na hao. Na sitaki kusahau serikali yetu. Kuna serikali kuu na serikali ya kaunti, kwa sababu kila kitu inaanzia serikali na kuishia kwa serikali. Hao ndio walitupatia mafunzo ya kwanza na walihakikisha kwamba tunasimama, na kila wakati tukiwaita wanakuwa na sisi. Alafu ya mwisho na ni ya muhimu zaidi ni wakulima wetu. Wamekuwa na imani na sisi kwa huu muda, na tunajivunia hawa kwa sababu tuko hapa kwa sababu yao, na hawa wametupatia nafasi na ruhusa ya kuwa hapa kwa sababu yao.
So I can say, as our slogan goes, that kazi tunaweza. We want to thank our members for giving us the opportunity to serve them, and we want to tell our members that we are dedicated to serving them and offering the best services that can be offered in this country. We are positioning ourselves to be the best cooperative society in the country. And I can assure them that with their support, we are going to deliver and make them proud.
Kwa msaada wa viongozi wetu, wafadhili, wakulima na kila mmoja aliyechangia, tumeshuhudia maisha yakibadilika, mtu mmoja baada ya mwingine, familia moja baada ya nyingine. Safari bado inaendelea. Na sasa tunaalikwa zote kuwa sehemu ya mabadiliko haya kwa kuunga mkono, kushirikiana na kuhakikisha pamoja tunaleta mwanga wa matumaini katika kila kona ya Ainabkoi na Kenya nzima. Kazi tunaweza. Wasiliana nasi kupitia 0723 175 989 au tuandikie barua pepe kupitia ainabkoisociety90@gmail.com au tembelea ofisi zetu iliyoko katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo bunge la Ainabkoi.